Mambo vipi? Karibu. Asante kwa ambao umekuwa ukiendelea kufuatilia interview nyingi kutoka hapa BNK TV. Najua burudani nyingi unazipata kupitia hapa. Mimi naitwa Mjumba Burudani, nyuma ya kamera naitwa Duli Santo, mtaalamu huyu. Bwana, leo nipo na Tatu Kipini. Ukizungumzia wale content creator wa kudance na kucheza, unaweza kusema hivyo mtandaoni, basi naye ni miongoni mwao. Tatu, mambo.
Safi za kwa.
Mbona umenuna?
Hamna, nimepoza poza tu kidogo.
Poa. Najua basi ni kwa sababu ni Tatu Kipini nitakukuta na vile vipini vipini nini umevivaa.
Ah, hapa leo sijavaa.
Vile vina muda wake?
Yaani kuna kipindi ambacho naviwekaga pembeni, kuna kipindi nakuwa mtu wa maana, yani kueleweka.
Ndio maana. Sawa sawa. Kwa nini Tatu Kipini? Ndio jina lako halisi au jina lako halisi ni nani? Tatu, jina lako ni Tatu Kipini ni jina la baba?
Kipini sio jina la baba, ila ni jina ambalo lilikuja baada ya kutoboa kipini. Kwa hiyo nikaona ni kitu ambacho naweza pia nikakitumia kama jina.
Jina lako lakini ni Tatu.
Jina langu kabisa Tatu.
Watu wanakufahamu sana kupitia mitandao ya kijamii, watu wamekuona huko ukiwa unacheza na vitu kama hivyo, content tofauti tofauti na watu tofauti tofauti. Nataka nifahamu hii ilianzia vipi mpaka wewe kufahamika na kuwa na followers wale ambao unao. Ilikuwaje mpaka ukawa una shoot clips na kucheza? Idea ilitoka wapi na ulianza lini ikawa?
Kusema kweli kuhusu yani idea ilitoka wapi? Idea ilitokaga kuna kipindi, maana mimi ni mtu ambaye napenda sana kucheza. Yaani hiyo ipo ndani ya damu. Yaani hiyo hata kama ukinikata hapa iko ndani ya damu. Kwa hiyo ilivyokuwa ndani ya damu sasa ikabidi niwe nafanya vile vitu kama yani nafanya tu kwa ajili ya furaha tu, yani kama kujiburudisha na nini.
For fun, enjoy.
Lakini kuna mtu akaja akaniweka chini. Akaniambia mbona hivi vitu unavyovifanya, hebu jaribu kuviposti ili uangalie upepo. Huenda labda ukawa unafanya vitu wewe unavichukulia kawaida, lakini kule vikaleta kitu. Nikasema ni kweli. Ndio nikaanza kufanya hicho kitu, nikaona yes kinaletea manufaa. Ndio hivyo.
Mpaka sasa hivi. Watu wanasema mnafanya vile DM zinaingia nyingi sana.
Zinaingia. Zinaingia ingia.
Wakubwa na ku DM.
Kwa kweli. Una DM ndio.
Nani ali DM? Diamond?
Sasa wewe umbea staki.
Umbea?
Umbea staki.
Faida gani umezipata kupitia zile clip ambazo umekuwa ukishoot? Watu wengine wanasema kwamba ukifanya kitu fulani basi kina faida, na wewe umesema pia kuna faida. Faida gani umezipata?
Faida zipo nyingi kama hivyo ambavyo napata pata ni matangazo, na mara nyingi zile unavyocheza cheza, unajua sometimes mtu anakulipa.
Okay.
Huwezi ukacheza nyimbo ya mtu tu hivi hivi, yani tu bure bure. Sometimes mtu anakucheki bwana, ni lini na nyimbo yangu na nini, unamwambia basi fanya kitu, anafanya kitu na una support nyimbo yake.
Okay, kama vile unachezaga labda nyimbo za Zuchu, Diamond vile wanalipa.
Hapa wala wanilipi. Mara nyingi singeli. Mimi mara nyingi napenda sana kucheza singeli. Yeah, mara nyingi singeli ndio huwaga wanalipa.
Kwa hiyo Diamond na Zuchu wanachezaga for free kwa sababu ya mwenyewe unapenda kudance.
Kuna vitu yani hata kama uwe na followers 10,000 sio elfu ngapi. Kuna vitu tu automatic yani unapenda. Kuna nyimbo unakuta inakukosha, unaicheza. Ila kuna mwingine sasa ndo kama hivyo, lazima akufuate bwana, naomba nyimbo yangu hiyo hapo. Ipo hivyo.
Wazazi wako na familia yako hawajawahi kuona shida wewe kufanya hivi, kwa sababu comment nyingi sana wengine wanasema kwamba Tatu anachokifanya sio kizuri, angetafuta kingine cha kufanya. Kwako ipoje?
Mimi kiukweli kiupande wa mama yangu, kwa sababu mimi naishi na bibi mkubwa wangu na kaka zangu tu basi. Kwa hiyo hao watu tayari wanaelewa nini ambacho nakifanya, kwa sababu wanajua. Unajua maisha yangu ya mtandaoni na kawaida ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo light kama ningekuwa ninavyofanya mtandaoni na mtaani naonesha hivyo, kweli wazazi wangu wangehisi kweli. Lakini yani nyumbani na mtandaoni ni vitu viwili tofauti. Yaani nikimaliza tu pale kushuti tayari ni Tatu mwingine. Na pale ninapokuwa kwenye kamera ni Tatu mwingine. Kwa hiyo haiwapi shida, naona ni kawaida. Maneno wanaongea, japo watu wanaongea mara nyingi wanaongea, wanamwambia mama, mama anakuja ananifuata, namwambia mama si unanielewa? Anasema yes, anasema basi fresh, maisha yaende.
Hela kubwa ambayo uliingiza kupitia kucheza ilikuwa shilingi
Hela kubwa
ni
mimi
au unaongeza sifuri nyingi?
mimi siongezi sifuri hapa, ni ukweli na uhakika. Hela kubwa kwenye 100,000 hivi, 150,000, kitu kama hiko.
Okay. Ni mtu msanii wa Singeli alikulipa hiyo au ni tangazo?
Msanii wa singeli. Msanii wa singeli. Ilikuwa Bongo Flava ile.
Oh. Sawa. Ili mtu akupate wewe sasa hivi atake kukuweka kwenye Singeli ngoma yake, inabidi awe na shilingi ngapi? Bwana, mimi nataka Tatu awe kwenye ngoma yangu, inabidi nimtoze milioni 100 ngapi?
Milioni haifiki bwana. Acha bwana.
Hamna brand siku hizi watu wanajitanuaga. Mimi milioni 100, milioni 100 mimi sifanyi show. Kina Diamond wanasema hivyo.
Lakini kweli wasanii wa Singeli ni wasanii ambao mara nyingi napendaga sana kucheza wasanii ambao ni wadogo, yani ni underground. Kwa hiyo tunazungumza tu kama tukikubaliana, makubaliano yangu kwenye 100,000, 150,000 anayo fresh, mimi nafanya kazi.
Haipungui hapo.
Yani hapo haipungui, au 200,000. Yani hapo ndo
Level hapo. Sawa sawa. Tatu, hongera sana kwa kile ambacho unakifanya. Nimekuwa nikuona na baadhi ya watu pia ukitengeneza content tofauti tofauti. Ukuwahi kufikiria siku moja kufanya content kama vile kushirikiana na macomedian, ukashuti nao clip na vitu kama hivyo? Sababu sasa hivi tunaona watu ambao wako mitandaoni basi kushuti na macomedian ni kitu cha kawaida. Kwako hujawahi kufikiria kuwa serious na kunyanyuka kabisa kwenye upande huo?
nitakuwa serious na ni kitu ambacho nakifikiria kukifanya, maana twende mbele na turudi nyuma. Sina ndoto katika kucheza. Yaani hakuna ndoto kwenye kucheza. Yaani sio kwamba eti nafanya kwamba eti siku moja labda nitapanda kwenye jukwaa. Hamna, yani hakuna kitu kama hiko. Kwa hiyo ndoto yangu ipo. Na hicho ndo kitu ambacho mimi pia nipo nacho kwa ajili ya kufanya na wasanii tofauti tofauti. Hivyo.
Kila mtu ana ndoto zake.
Kila mtu ana ndoto zake, lakini zingine tunaficha, ataona huko mbele.
Unaona unakuwa na wasiwasi zile clip zako, mtu anasema Tatu anavaa kigodoro huyo.
Anavaa.
Tatu haiwezekani.
Mimi sijawahi kuvaa jamani, mimi sijawahi kufake hata siku moja katika maisha yangu.
Vitu vyako vile real.
Yaani ni vitu vyangu vyote real, na ndio maana mara nyingi wananisemaga. Kuna maklipu mengi nimejiposti kwenye ghetto la nini, lakini mimi hayo ndo maisha yangu.
Kweli. Kila mtu anafanya kile ambacho anakifeel kwake.
Yaani mimi hata kama, yani kama mnanipenda mnipende tu hivyo hivyo, kama mnipende msinipende, lakini siwezi kufeki.
Ndio ambia hapa wasikie.
Nawaambia yani mimi sijawahi kufeki. Kama mnanipenda mnipende hivi hivi, msiponipenda msinipende, lakini kujionesha kwamba eti nini, hapana. Mimi naishi maisha yangu halisi basi. Nikipata mtajua, nikipokea upato pia mtajua.
Akipokea bado pia?
Nikipokea la upato pia watajua, maana sinapendeza.
Nikuwekee ngoma gani hapa tupe ladha. Tuchezee kidogo kidogo, sekunde 5. Sekunde 5 ngoma gani hapa?
Jamani.
Leo Tatu itabidi atuchezee hapa ngoma gani? Singeli sasa mimi ndo sinaga. Niweke ngoma gani? Mimi niambie wewe.
Ngoma kucheza
Ama piano utacheza?
mapiano. Mimi na mapiano kwa kweli.
Au niweke ngoma au ni ucheze bila biti?
Nicheze bila biti, sijaelewa.
Ucheze bila ngoma.
Bila ngoma. Fresh.
Haya, tupe ladha. Tupe ladha. Kameramani kwa vizuri.
Kwa hiyo sasa nachezaje? Sijaelewa.
Unavyochezaga siku zote tuoneshe ujuzi wako ule wa kucheza unavyochezaga.
Sasa mimi nacheza nini jamani hapa?
Au niweke siji siji.
Hiyo sije. Basi sawa.
Jamani mwekea Tatu siji.
Mbona sije ulipigwa nini?